Yapo mambo matatu ambayo yanaibua matukio mazito kwenye next episode. Jambo la kwanza, kupatikana kwa mkojo wa Mama Karobo. Pili, Zuliat kujieleza kwa kina mbele ya mke wa Kundule pamoja na rafiki yake. Tatu, Fashion kujua kuwa Zuliat anajiweka kifua mbele kwa upande wake kwa mlengo wa kumtibu Baba Karobo. Je, mlengo mkubwa wa Zuliat ni upi hasa? Hili swali litampasua akili Fashion. Muda huo naomba uhifadhi sentensi ifuatayo, itakusaidia hapo mbele kwa sababu nitakupatia analysis kwa kina. Sidhani kama ni sawa kulipa ubaya kwa ubaya zaidi ya wema kwa ubaya. Na siku zote njia rahisi ya kumshinda shetani ni kumuonesha mwisho mwema ambao umefanikiwa na sio wakati wa mapambano yako katika kufanikiwa. Anyway, hayo mambo matatu yanapelekeaje kuwepo kwa matokeo mazito kwenye next episode? Usiwaze, Timothy nipo hapa, ngoja nikunoe ubongo kwa kina ili uweze kuelewa zaidi. Awali ya yote, Mama Karobo ameahidi kuwahi pambano ambalo litamletea madhara ya kuwa kipofu, na miongoni mwa mahali ambapo Mama Karobo huwaza msaada wake wa karibu ni kwa mganga, na mganga wake tayari ameshakufa. Swali ni je, kipi kitamsukuma mpaka kwenda kwa mganga ingawa taarifa za kifo cha mganga hana? Ipo hivi, miongoni mwa umbea wa Nukti alisema kuna jambo akalisahau ambalo ndilo kitovu muhimu cha Mama Karobo kuonja upofu. Nikinukuu Nukti alisema hivi, kupatikana kwa mkojo wa Mama Karobo kutamfanya awe kipofu baada ya kupakazwa machoni pake, na jambo ambalo Nukti kalisahau ni kumjuza kuwa mkojo huo utachanganywa na dawa ambayo walipewa na mganga, kisha akamatwe, afungwe mikono na miguu na hatimaye wampake mchanganyo huo wa dawa, then baada ya siku 3 ndipo kiumane, si ndio? Haitoshi, Nukti amesahau jambo la msingi ambalo kama Mama Karobo angejuzwa nina hakika angezimia. Yaani alisahau kumwambia kuwa mganga ambaye alitakiwa kumtibu Baba Karobo alishakufa. Sasa kwa kuwa hilo limeshasahaulika na Mama Karobo hajui, nina hakika katika kupambana na hayo yajayo lazima afunge safari kwenda kwa mganga ili kutafuta msaada, la sivyo Zuliat cha mtemakuni atakipata punde akionana na Mama Karobo, kwa sababu ameshajua ubaya wake wote na njama ambazo huwa anazipanga kwa siri. Na kama Mama Karobo angejua kuwa mganga wake amekufa, basi presha lazima ingepanda na kumsaka mganga mwingine ili aweze kupata msaada. Sasa ipo namna anaenda kuandaa majeshi kwa ajili ya kuipiga vita ambayo ipo mbele yake. Then jambo la pili ni Zuliat kuja kujieleza bila kujua yupo mtegoni kwa mke wa Kundule pamoja na rafiki yake, hasa watakapomuita na kumuuliza kuhusu nia ya yeye na Fashion ipoje, na kama akabwabwaja ukweli wote kuwa hamtaki Fashion, yupo kwa ajili ya kupata msaada wa kuweza kuhakikisha kwamba Baba Karobo anapona, basi kinaenda kuumana. Fashion lazima atajua kuwa Zuliat hampendi, ila Mama Karobo ndiye mtu pekee ambaye anasimama kwa upande wake kila wasaa. Hivyo Fashion lazima atamweleza Mama Karobo kuwa mimi sikujua hayo yote, na yule ni kama rafiki yangu alinidanganya tucheze mchezo, kumbe lengo lake ni kuyaiba machozi hayo. Pamoja na mbinu kadhaa ambazo Fashion atazitumia ili kumdanganya Mama Karobo ili walau warudi kama wapenzi na vita iendelee. Japo unapaswa kuzingatia kwamba huenda Mama Karobo akamrudia Fashion kwa kuona kwamba huko mbele huenda mambo yakawa mazito. Je, kama akiwa kipofu atasaidiwa na nani? Sijui kama unanielewa hapo eh? Yes, nafikiri mpaka hapo umenielewa kwa kina. And jambo la kuzingatia, kama Mama Karobo akili zikamjia na akakumbuka kuwa amekosea masharti ya mganga, basi anaweza asimtafute mganga akatafuta mbinu nyingine ya kujaribu kujinasua na upofu ulio karibu yake. Perfect. Karibu Kibox Media, na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza ukapata ukakasi kidogo kuweza kunielewa, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo kwa kina mpaka kieleweke. Na sasa tuende kazi.
Binafsi nimecheka sana karibia nipaliwe kipindi Mama Karobo anapewa ubuyu kuhusu fashion, namna macho yake yalivyomchomoka au tuseme yalivyomtoka, unaweza kusema ni karibia yanataka kudondoka hivi. Japo Mama Karobo ni very good comedian, anapaswa kutumia nafasi hiyo vyema sana, hasa kikiwa kina mramba, anachekesha sana kwenye kipengele cha kujawa na hasira. Hivyo anapaswa kupewa maua yake na anaweza kulizingatia jambo hili, huenda likamsaidia hapo baadaye, kwa sababu sisi kama watazamaji tunaona. Sasa naomba kumalizia kwa kupatia fakti kuhusu sentensi niliyokuomba uinukuu hapo awali juu ya kulipa ubaya kwa ubaya, unapaswa kulipa ubaya kwa wema. Ipo hivi: unadhani Baba Roy ama baba yake na Mama Karobo atakuwa tayari kuona mwanaye anakuwa kipofu kwa sababu ya malipizo ya mumewe Baba Karobo? Ni sahihi kwa upande wa timu ya Kibanio na Baba Karobo kuona Mama Karobo anakuwa kipofu, ila kwa upande wa baba mkwe sina hakika kama atakuwa tayari, hivyo huenda vita nzito ikaibuka hapo mbele. Sijui kama umenipata eh? Safi. So far kwenye upande wa kuigiza Mama Karobo anafaa sana akiwa na karakta kama hii, yani kikianza kumramba anatupatia burudani moja maridhawa sana. Yani ukimcheki jinsi ambavyo anaakti macho yake na mwili wake pamoja na sura anavyoiweka unapata kuenjoy. Kwa hiyo Mama Karobo anafaa katika segment fulani hivi ya comedian, then acheze mienendo kama hii ambayo tunaiona. Muda huo unafiki na ushushishwa wa Nukti. Ngoja kwanza. Kwani mzimu upo wapi umpe ukiziwi huyu Nukti? Au awe bubu kabisa na asijui kuandika, kumbukumbu zipoteni kama hakwenda shule ili zisipenye siri ambazo zinazungumzwa. Ila nimecheka sana karibia nipaliwe kipindi Mama Karobo analia ili machozi yapatikane. Hakika kuna burudani ipo kwenye hii series, ni wewe tu hujataka kuongeza maisha au kuongeza miaka ya kuishi. Then nimalizie kwa kukupatia funzo muhimu. Nafikiri unaona namna hawa vibaka wameingia kuvuta msuba humu kwa Pagali, ingawa maandishi nje yamejieleza kama unavyoyaona, yametoa na onyo kabisa na faini imewekwa. Hapa kuna namna vijana mnaotafuta kufuta stress kwa kuvuta sigara na vitu vingine, angalizo, hata kipisi cha sigara ama ganda la kiberiti, na sio ganda tu, hata njiti ile ya kiberiti inaweza kuwa ni uchafu au ni taka, faini ikapita humo humo, hatimaye kikakuramba. So acheni hizo tabia mara moja. Finally, mimi sina la ziada. Pale kwa mganga kwenye uhitaji wa mkojo wa Mama Karobo nimecheka nusu nishinde kujizuia, maana nilikaa mpaka sakafuni nikienjoy kwa sababu nachekeshwa ipasavyo. Anyway, drop comment yako ukinijuza unatamani Mama Karobo asamehewe ili ajifunze au awe kipofu ili kimrambe. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively.